Pride.
Hapa tu kwenye ziara ya ukaguzi wa barabara za barabara kuu na barabara zingine ambazo magari yanapita katika mkoa wetu wa Iringa, na hii ni moja ya majukumu yetu kama jeshi la polisi kuhakikisha kwamba usalama wa raia pamoja na mali zao tunasimamia kwa karibu. Kwa hiyo kama mnavyoona, tunayo kamati yetu ya usalama barabarani ya mkoa wa Iringa ambayo kwa kweli kila mmoja amejitoa na anaguswa na usalama wa wananchi, kwa sababu moja ya athari ambayo wanapata wananchi wetu katika matumizi ya barabara ni kwenye masuala ya ajali. Kwa hiyo hapa tumewiwa na tunaguswa na swala hilo, na ndio maana tunafanya hii ziara tukisimamiwa na mwenyekiti wetu ambaye ni Salim Abri Asas, ambaye ni mwenyekiti wetu wa kamati ya usalama barabarani ya mkoa wa Iringa. Kwa hiyo hapa tumeanza jana ziara yetu na leo tunaendelea kwenye hii barabara ya kutoka Iringa kwenda Mbeya, kama mnavyoona hapa panaitwa Majinja, jina almaarufu. Kwa hiyo jukumu letu kubwa sisi ni kuhakikisha kwamba tunaangalia sehemu zote ambazo zinaonyesha kwamba zina matishio au zile ambazo zinaonyesha kwamba mazingira yake sio rafiki kwa matumizi ya barabara. Nadhani mtaona barabara hapa imenyoka. Kutoka kule kuna mlima, kuna mteremko, na upande wa pili kuna mlima na mteremko. Kwa madereva hapa wanajiachia. Kwa tunaangalia pia katika mifumo ya udhibiti wa ajali, tuone nini ambacho kinaweza kufanyika hapa kupitia serikali, lakini pia kupitia wadau kuhakikisha kwamba eneo hili linakuwa salama zaidi kuliko ilivyo sasa hivi, kwa sababu bado lina viashiria ambavyo ni hatarishi kwa watumiaji wa barabara. Kwa hiyo tunasema madereva pia pamoja na mambo mengine wawe makini kwenye eneo hili, kwa sababu bado ni eneo zuri, barabara ni nzuri, lakini sio rafiki kwa sababu ya mwendo ambao wengine wanapita nao ambao sio rafiki. Kwa hiyo nadhani mtaona wananchi wengi hapa wanakuja wana kilio cha siku nyingi cha matukio ya ajali. Kwa hiyo nadhani tutakwenda vizuri na bado tunaendelea na ziara yetu, tutakwenda mpaka eneo la Nyigo ambako tunapakana na mkoa wa Njombe, lakini pia tutakwenda mpaka eneo la Mlima Kitonga ambako pia ni eneo hatarishi na maeneo mengine ambayo tumepita kule njia kwenda hifadhini. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba tunafanya ziara hii kwa manufaa ya wananchi, kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanapita katika maeneo barabara zetu wakiwa salama.
Mimi naitwa Salim Abri, ni mwenyekiti wa kamati ya usalama barabarani mkoa wa Iringa. Tangia jana mpaka leo kamati yote ya usalama barabarani mkoa wa Iringa pamoja na jeshi la polisi tumeamua kutembelea na maeneo ambayo tunaona ni hatarishi barabarani katika mkoa wetu wa Iringa. Na leo na muda huu tuko eneo hili ambao kama ilivyotamkwa na RTO linaitwa Majinja. Kwa hiyo kwa muda mfupi ambao nyinyi mmekuwepo hapa, mmeona jinsi movement ya magari yanayopita hapa na malori. Na hii kama mnafahamu ni njia inaitwa Tanzam Highway. Ni barabara kuu iendayo nchi za jirani. Kwa hiyo movement ya magari yamekuwa ni makubwa mno, ni mengi mno kiasi kwamba kunahitajika uangalifu wa hali ya juu. Kwa hiyo kumekuwa na sababu nyingi tu za kwanza kabisa jinsi eneo lilivyo inahitaji umakini. Pili, inahitajika uangalizi wa jeshi la polisi. Lakini kama alivyotamka RTO hapa, kuna wanasema kuna patrol. Lakini kiukweli ukiangalia patrol polisi au jeshi la polisi haiwezi ukafanya patrol masaa 24 eneo hili kutokana na nature ya kazi. Lakini tulikuwa tumeongea kama kamati na kamanda wa polisi, tumeshauriana tuone kama kuna uwezekano kuwepo na kamera za kudumu hapa, na tumetafuta baadhi ya wataalamu watakuja kufanya study hapa kuangalia, je, tukitaka kuweka kamera zinazokuwa zina capture au zinazokuwa zinafanya kazi masaa 24 kuangalia jinsi malori na magari yanavyopita. Hata ikitokea bahati mbaya ikatokea ajali, zile kamera zitaonesha. Mara saa zingine zikitokea ajali unasikia wewe alifanya hivi, alini overtake, lakini kamera itaonesha kila kitu. Kwa hilo tumeshakubaliana na kamanda wa polisi wa mkoa wa Iringa, na hizo kamera zitakuwa zinaonekana live kwenye ofisi ya kamanda wa mkoa, kwa RTO na hata ofisi ya DTO hapa Mafinga.
Zamani ilikuwa haipiti siku mbili, siku mbili, yani haipiti siku ajali imetokea.
Lakini nipongeze kwa umuhimu wake kwamba mwenyekiti wetu wa kamati, mneki wetu Bwana Salim Asas ameahidi kuweka kamera hapa. Na nataka niseme kwamba kwa swala la kamera tutakuwa tumemaliza mzizi wa fitina wa ajali hapa. Kwa nini nalisema hilo? Nalisema hilo kwa sababu changamoto tulionayo, madereva wa Kitanzania walio wote hawaogopi sheria, wanaogopa polisi. Ndio maana hata tulipokuwa tunakuja na gari ya polisi, hao hao madereva wa mabasi walikuwa wanadiriki kumwachia hata dereva wa polisi kumuuliza kama kuna polisi wengine huko. Kwa hiyo ni kwamba hawaogopi sheria, wanaogopa polisi. Kwa hiyo zikiwepo kamera hapa, ina maana watajua kuna kamera. Kwa hiyo maana yake sasa muda wote watatii sheria, maana kamera muda wote itakuchukua tu. Kwa hiyo tumpongeze mwenyekiti wetu kwa zoezi hilo, na naweza kusema zoezi hilo la mwenyekiti likifanikiwa, nadhani serikali itakuwa imepata mfano, maeneo yote hatarishi wataweka kamera.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.